بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، mwendelezo wa mfululizo za makala zinazokwenda kwa jina la Nani Tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam au Dr. Sule hadahullah, Allah mwongoze, yenye kichwa kidogo cha habari kinachosema msiende Waislamu wa Mbeya katika mkutano wa mganga wa kienyeji Dr. Sule. Hii ni makala namba 2. Mwandishi aliendelea kwa kusema, mwenendo wa mtume ni kusoma na kusomesha dini. Mtume wetu alisomeshwa dini na Mola wake kupitia Jibril alayhi salam kwa muda wa miaka 23 ya utume wake, na kila alichokuwa akisomeshwa ndicho alichowafundisha masahaba wake, mpaka akawaambia, talabul ilmi fariidatun ala kulli muslim. Akhrajahu at-Tabarani fi al-Mu'jam al-Awsat. Kutafuta elimu ya dini ni lazima kwa kila Muislamu. Na mtume alisema, Allah haiondoi elimu kwa kuinyakua kwa waja, bali huondoa kwa kuwafisha wasomi wa dini mpaka habakishwi mwana wa chuoni. Ikifika kipindi hiki, ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan fasu'ilu faaftau bighairi ilm fadhallu wa adallu, watu watawatanguliza mbele viongozi wao wa dini wajinga wasiosoma. Wataulizwa wajinga hao, watajibu bila ya elimu. Wanapotea hao viongozi na kupoteza waumini. Mwongozo wa Mtume Muhammad ni elimu kwanza kabla ya kila kitu katika dini. Je, Dr. Sule ni msomi wa elimu ya dini ili aruhusiwe kufanya kazi za dini na kuizungumzia dini? Sule alipoulizwa juu ya elimu yake akasema,
Mi sijasoma kabisa. Primary sijui niliishia darasa la 3, sikumbuki.
We.
Mi si katika wasomi.
Wow.
Kwa sababu sikumbuki hata kama primary yenyewe niliimaliza.
Ulimaliza.
Sijasoma mimi.
Wow.
Nimesoma soma kwenye majamvi tu madrasa kidogo, sio sana pia. Hivyo. Kwa hiyo sitaki kusema mimi msomi.
Qala al-Imam al-Bukhari fi sahihihi, babun al-ilmu qabla al-qawli wal-amal, elimu ya dini mwanzo kabla ya kusema na kutenda. Sahihu al-Bukhari kitabun al-ilmu babun al-ilmu qabla al-qawli wal-amal. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.